Kwa nini niliingia kwenye hiki chama hali ya kuwa nimeanza kumpenda mzee Koga? Sikujua mimi kuwa wazee wanajua kuhendo, kupenda. Nifanye nini mimi nijitoe kwenye hiki chama? Mungu wangu, nianzie wapi? Nampenda huyu mzee. Lengo langu lilikuwa ni mali. Sasa naona nimesha kufeli. Hey.
Mimi ndio Bimbwaku, babu wa mababu wananijua, na mababu wa mababu zao wananijua mimi na wananifahamu kama mimi ndio Bibi Mbwaku, na ndio maana wakanitwisha ili kapu hili na nikalileta kwenu. Sasa leo ndio siku yetu ya kuahidi kila mmoja wapo. Hakuna chama chochote kinayokosa katiba wala sheria. Sasa kila mmoja naomba ahidi kwenye kapu hili, na atakayekosea masharti yake tutamweka kwenye kapu hili la uchawi.
Mimi ndo Mr. Mikwale. Leo natoa ahadi katika kapu letu la kiuchawi. Naahidi kuwa nitatoa chakula chote ambacho tutakuwa tunakishiriki sisi kama wanachama wenye kapu la kiuchawi. Na kila mwanakijiji yoyote atakayekuwa akilima mazao yake, mimi nitakuwa nikiyabeba na kuyaleta hapa katika wanachama wenzangu wa kapu la kiuchawi.
Hawatapata mazao.
Na hawatapata mazao wanakijiji kamwe abadan. Mimi ndo Mr. Mikwale, nimeweka ahadi hii katika kapu letu la kiuchawi, sitoivunja abadan.
Mkulungwa, mimi jitu 77 na kuahidi Mkulungwa, kila biashara nafunga chuma ulete. Mimi sipendi maendeleo Mkulungwa. Nyumbani nina kibubu cha chuma, kizungu kinaitwa Iron Man Box for the money. Na hakikisha watu wote wanakuwa maskini. Wakifanya biashara pesa zote zinaingia kwenye kibubu Mkulungwa. Siwezi kukuangusha. Zingatia maokoto Mkulungwa.
Mkuu, naahidi katika kapu hili, mimi kama mtoto pekee wa Bi Mbwaku, endapo Bi Mbwaku hatakuwepo, nitalisimamia hili kapu na washirika wote.
Mkuu, mimi Tenga Tingisha naahidi kumtoa yule mzee ili nyumba yake tuifanye kuwa nyumba ya kichawi.
Mkuu, kuanzia leo naahidi katika kapu hili, kijiji chetu hiki chote hakitokuwa na maendeleo ya aina yoyote, hakitoingia umeme wala barabara wala hamna maendeleo yoyote atakayofanyika.
Mkuu, mimi naahidi kuanzia sasa mwanaume wa kwanza kunitongoza huyo ndo atakayekuwa kuli wa kulibeba kapu letu la uchawi.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa.
Karibu.
Tenga, mbona hivi kulikoni?
Amna, nipo sawa.
Upo sawa kweli? Au ndo kuna dalili za kuniletea kichanga cha uzeeni? Sema basi.
Hapana, nahofia kukupoteza.
Unahofia kunipoteza?
Ndiyo, nahofia kukupoteza, hali ya kuwa moyo wangu umeshaanza kukupenda, nakupenda sana.
Sasa kumbe hilo tu mpenzi wangu. Unapata shida, unakaa kwa wasiwasi, eh? Unakuwa na huzuni. Hivi unafikiri umri wangu ndio nao na dalili tena za kukuacha wewe? Usihofu. Sawa eh? Ehe, mimi nilikuoa ili tupate watoto wa uzeeni. Sawa? Ehe, kwa hiyo wewe kuwa na amani, hii nyumba ni yako. Labda itokezee tu utangulie wewe au nitangulie mimi kuondoka katika sura ya dunia, lakini kinyume na hapo sitakuacha. Kuwa na amani. Sawa eh? Kama nafsi yangu iliamua kukupenda, basi na wewe nafsi yako kama imeamua kukupenda kama ulivyonipenda mimi, kama nilivyokupenda mimi, kuwa na amani. Sawa eh?
Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe. Pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebo kikaragosi.
Ametukosea sana. Aliahidi kwamba atatoa mume wake, lakini mpaka sasa hivi wengine wote wameshatoa, lakini yeye amekuwa ni mgumu sana. Sijui tumfanyeje.
Jamani wanachama, naombeni mnisamehe. Samanini, nimejaribu kila njia lakini imeshindikana. Nashindwa kuelewa, sijui ana mizimu, sijui ni malaika. Naombeni nafasi ya mwisho nikajaribishe tena. Naombeni jamani. Alafu na kitu kingine, naona kabisa yule mzee nimeshaanza kumpenda. Kwa kama kuna uwezekano wa kunibadilisheni masharti, naombeni mnibadilishie.
Mkuu, hiki vipi hiki? Kinaleta mapenzi kazini? Unamshindwa vipi yule mzee? Alafu yule sio mzee. Sema jua tu linamkausha yule. Sikiliza mkuu, hapa tumchukue huyu, tumweke kwenye kapu, alafu pale tuache kimvuli kiwatese mule ndani, kiwasumbue, kiwape henya henya, kiwahangaishe mkuu. Mimi mkuu, mimi hiyo kazi akishindwa Nitajigeuza mimi mwanamke alafu niende pale. Mio kazi naiweza mkuu. Sawa mkuu. Alafu mkuu, huyu punda mjane huyu, ole wake tukute kwenye kapu kimepelea kitu. Maana nasikia huyu story yake zamani alikuwaga mwizi mwizi. Si unamuona alivyo huyu.
Awe mlinzi mwema.
Nini mbona kielele babu? Acha shobo. Kuna jela. Alafu usiombe uende jela unikute mimi ndo nyapala.
Hilo limepita, halina kupingwa.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi.
Tenga. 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 Mama. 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 Vipi? Sabuni. Sasa kaite bajaji kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Uko sawa?
Nipo sawa.
Basi nyanyuka hapa.
Kwani shida ni nini mama?
Haya, nyanyuka twende ndani.
Baba.
Miguu yangu naona mizito.
Au ulivyoanguka ulianguka vibaya.
Baba. Mimi naona bora tungemnyanyua tukampeleka ndani akapumzika. Simama.
Simama twende.
Mshike vizuri.
Ina maana hauwezi kabisa kunyanyuka.
Basi mshike vizuri basi asimame.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi.
Polo, nimekununulia mashine hiyo kwa ajili ya kufanya kazi zako binafsi. Isije ikawa kesho na kesho kutwa nikasikia mashine umeshaazimisha kwa jamaa zako. Hatutaelewana. Sawa?
Mzee wangu, kwanza nikutoe hofu kuhusu hii mashine. Yaani kuazimisha haiwezi katokea. Alafu pia nikushukuru sana mzee wangu kwa sababu ni wazee wachache sana ambao wanaamini ndoto za watoto zao. Umeona? Kwa hiyo nikushukuru sana mzee wangu.
Vizuri kulitambua hilo. Na mtoto wenyewe ndo wewe mmoja. Bila kukuhendo. Kesho na kesho kutwa nikikuacha ndo hao panyarodi. Kwa hiyo tumia mali za baba. Wakati wako mwanangu.
Nashukuru sana. Ndio. Nikushukuru sana mzee wangu, lakini mzee wangu sawa mashine umeninunulia, lakini mouse mbovu.
Polo, umeanza tena. Mara hii ushaharibu mouth hiyo.
Mzee wangu, hii mouse imekuja hivi hivi. Wewe uone mpaka imebenjuka hapa mzee wangu.
Wakati natoka dukani vitu vyote muuzaji aliniambia ni vizima na vinafanya kazi. Leo unakuja kuniambia mouth ishakuwa mbovu. Nilijua tu mimi. Ukai na kitu wewe.
Mzee wangu imekuja hivi hivi.
Ina maana muuzaji ameniongopea. Anyway, wewe endelea kufanya kazi hiyo hiyo, nitakutafutia nyingine. Nitakuchukulia nyingine.
Ndio maana nakupenda dadi.
House music.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao, sebusewe kikaragosi,